Sifu Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Haya bwana, karibu kwenye Chomoza Clouds TV. Asante sana, karibu sana Dr. Elie.
Asante brother.
Kipindi cha Off Air, Bishop Sasali anasemaga kinakuaga kizuri sana kuliko cha on air.
Kuliko chaniea. Dokta, endelea. Usije ukanirudia tena.
Asante. Hapo sasa. Asante brother, asante mwanangu.
Karibu sana baba.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tunaongelea baraka na katika misingi yake tuko msingi namba 5, msingi unaoongelea majira. Ni ukumbusho tu, na tulikuwa tunaongelea mambo ambayo yanafanya majira yasibadilike maishani mwa mtu. Majira ni muhimu kubadilika. Kupata shida ni sawa, lakini ikiwa shida imeng'ang'ania, unapata shida tu, hakuna mabadiliko, ni tatizo tayari. Tuliongelea wale ambao majira yabadiliki kwao, sifa kuu kwao sana sana ni ung'ang'anizi. Na tulisema unang'ang'ania mambo gani? Unang'ang'aniaje? Tulisema unang'ang'ania Muumba na wale ambao wanamwakilisha. Hatuongelei wanaoshika Biblia au Makur'an. Binadamu ni sura na mfano wa Mungu. Kuna watu maishani mwako ni mawakala kabisa kwa universe, wale ambao wako muhimu kwako. Tulisema sio wanaokufanyia bali wanaokutendea, na matendo ni ya kiroho, ufanisi ni wa kimwili. Mtu akikupatia kitu, kitendo hicho kisipoambatana na utendaji wake kitabaki ufanisi tu, amekufanyia lakini hajakutendea, kwani unatendewa haswa unavyowaziwa, unavyokusudiwa. Na tulisema wiki iliyopita ya kwamba ung'ang'anizi, ugonjwa huo unasababishwa sana sana na ile hali ya ushindani. Ndugu mtazamaji mpendwa, katika ulimwengu huu twaitwa kushinda, sio kushindana. Na mwingine anaweza kauliza, utashindaje bila kushindana? Maana ya kushinda haswa ni kudumu. Ushindani una maana ambao ni figurative, maana ya taswira tu, kifikra, kipicha. Katika michezo, ushindani wa michezo ni kwa muda. Kumbuka, ni mchezo, sio maisha. Maisha sio mchezo. Maisha ni fact. Unavyoyaishi yanakurejeshea mfumo na dhana unaodumisha katika mkao wako halisi. Maisha sio mchezo. Watu wengi katika dunia na hali iliyopo sasa hivi, ukitazama toxicity kuinuka, yani sumu kila sekta, kwenye mitandao sumu, utandawazi sumu, sio kwa 100% bali kwa asilimia kubwa. Twarudia, utandawazi sumu kali, sio kwa 100% bali kwa asilimia kubwa. Unavyotazama simu yako, TV, picha, internet, yani social platforms and networks. Sasa hivi watu wengi wanafanya pia vitu vingi vinakuwa virtual, na inasikitisha sana, hatuna tena undugu ule na ukaribu. Na sasa ulimwengu pia umeprofit na hiyo hali kutengeneza pia riziki, kwani ulimwengu huu kuna wawili tu, kuna wale wanaoweza kuona wenyewe na wanajiendesha na kujiongoza ipasavyo bila kushurutishwa, na kuna wale ambao hawaoni, Ndio wanaolalamikaga kila mara, nimeonewa, wananionea. Tatizo unashindwa kuona. Tegea sikio kwa msaada wake Muumba wetu, tujifunze kwa pamoja, kwani maandiko yanasema, nani mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kweli ni sababu. Kweli ni sababu. Watu wengi tunaangalia matokeo ya mambo na tunapambana na matokeo, lakini hatuingii kwa sababu, kusoma sababu ipasavyo ili tuweze kutokomeza, kukomesha hali na kudumisha vinavyofaa, vilivyostahiki. Ung'ang'anizi unapata nguvu kwa ushindani. Leo hii asilimia kubwa ya watu tunakwenda kwa macho haya yanavyo receive, yanavyopokea, lakini hatuzingatii kwamba macho hayajawekwa kuona. Macho yamewekwa hapa kupokea. Kuona ni perceptive ability, ni cognitive ability, uwezo wa utambuzi. Kuona ni utambuzi. Kama tulivyokaa hapa, mwanangu Evans, brother Jimmy, ndugu mtazamaji, sote twajua chumvi ni nini, lakini mtu mmoja akilalamika kwamba chumvi imezidi kwenye chakula, kuna mwingine ataona ni saizi yake, kuna mwingine anaweza akaona pia imezidi, lakini kwa hisia wote, kwa ladha hawatasikia kuzidi kwa chumvi sawa. Kila mmoja anazidiwa kwa ladha yake. Ina maana utofauti kati ya binadamu ni jambo ambalo linatufanya tuwe binadamu, lakini kuna tofauti pia. Kuna neno human being na kuna neno human creature. Kuna kiumbe cha kibinadamu na kuna kiumbe kilicho hai cha kibinadamu. Being, yani kuwepo, ni key. Katika kuwepo kwetu kuna tofauti, lakini kama viumbe tuko sawa. Wamarekani walikumbuka kwenye constitution yao waliandika we all created equal. Mmoja wao pia wa baba zao founder alisema watu wote wameumbwa sawa. Ni kweli, kama viumbe tuko sawa, lakini kama uwepo, kwa kuwepo kwetu kuna tofauti. Hata kwenye kiganja chako cha mkono, mchoro uliochorwa hapo ni tofauti na dunia nzima. Prints za vidole vyako ni tofauti na dunia nzima. Ina maana mwanadamu yeyote yuko tofauti. Ukielewa kwamba tuko tofauti, manake ushindani ni marufuku katika michezo, hasa michezo ya kushindana, haswa kupigana. Kwa mfano, wanaopigana box wanafanya kwanza, wanapima uzito, wana divisions tofauti. Kuna wale ambao lightweight, middleweight, heavyweight, wanapima viwango uzito. Mnaweza mkashindana, uzito uwe sawa, uzito uwe sawa, usimzidie mwenzako.
Usimzidi mwenzako.
Lakini kimaisha, ndugu mtazamaji, kwa kuwepo uzito ni tofauti. Ndio maana ushindani ni katika kufanya kwa watu, sio kwa kutenda kwao. Mnapigana box, mnaumizana, baada ya hapo mnasalimiana, mnakumbatiana, hakuna uadui. Manake ni ufanisi tu. Ufanisi hauwezi kudumu sawa na utendaji. Utendaji unadumu, ndo umilele pia. Ni njia nyepesi hata kwa watambua wale ambao wamepona, wameokoka. Zamani tulikuwa tunadhani waliookoka ni wale ambao wananena kwa lugha, wanashika bonge la Biblia, bonge la Qur'ani, bonge, na wengine walikuwa nadhani watu wanaookoka ni watu wa Biblia tu.
Watu wa imani tofauti na Biblia waokoki. Maana ya uokovu kwanza ilikuwa inapiga watu chenga. You see that? Hadi leo wengine wako hivyo.
Ndio.
Yeah, sasa tulikuwa na bidii. Nakumbuka miaka ile yeah, 89 90 hivi.
Unikumbusha mbali sana. 95 hapo.
Yeah, no, nakumbuka mimi sasa.
Sasa mimi 95, 94 huko.
Mimi nakumbuka miaka ile tulikwenda mfungo. Sasa tulikwenda mfungo wa maombi sasa kwenye vijiji mkoa fulani, tuko porini tunasali. Sasa wakanichagua mimi nihubiri sokoni. Soko la pale kijiji. Sasa tumetoka porini nakwenda kijijini, anasema eti wewe ndio utahubiri. Sijawahi. Mimi nimezoea nafundisha watu wamekaa na kadhalika, kwa sababu nilipewa neema, nilikuwa mwalimu shule ya msingi, sekondari na chuo. Sasa kwenda kufundisha sasa sokoni sasa ambako watu hawajakaa kwa discipline ile.
Balaa.
Basi bara kiongozi sasa ndio amesema inabidi utii, kwa sababu kazi yetu ni kuwaokoa watu wako sokoni, muwaokoe. Kaenda pale nikaanza mimi, yani kwanza nasikia pressure, nitaanzia wapi? Lakini nikafungua tu Biblia, kundi tuliokuwa nao wananisapoti. Nikasema Bwana asifiwe, wao ndio wanaitikia amina.
Amen.
Yule mwingine anayeuza nyanya kule anaitikia kwa delay, au amaliza amen, unasikia nyingine amen ya mwisho. Kwa sababu mi nimepewa neema ya kuwa mwalimu, kwa hiyo na pay attention, somo lisipotee, nisikie. Ila wakati ule unafuata tu na ufundisha huku, yule mama mwingine anasema amina, huku anasema nyanya hiyo hapo, nyanya hiyo. Nikamwangalia kwa sababu mimi nikiwa naongea naangalia watu huku, mimi nahubiri. Sasa huyu hapo ananiitikia amina, lakini huku anaita nyanya nyanya, mama njoo nyanya. Nilipata shida.
Tari.
Tulivyorudi nikaenda kwa baba marehemu, baba yangu, Bwana amlaze salama, alikuwa Mjezuti Katoliki, padri Mtoro. Sasa nikamwambia baba, nilikuwa nafundisha sokoni, nikampa sini yote ile, akaniambia mwanangu, usisubutu tena. Wewe unakwenda na kazi yako na wao wako kazini, wanauza, asiite wateja, akusikilize wewe, alafu mkimaliza pale si mliwaambia waweke sadaka?
Akusikilize wewe.
Kaambia ndio. Sasa sadaka ya nini? Watapata wapi sadaka? Wewe hutaki aite mteja.
Mteja.
Sasa wewe tangia hapo sijawahi jaribu experience hiyo tena. Naonaga watu wanafanya mtaani, msiache, uendelee tu, sijawakataza, lakini mimi linishinda. Na baba aliniambia, yani inabidi uangalie unapeleka wapi, ni message ina adhi. Inabidi uipeleke sehemu watu wako tayari kuipokea. Nasema ilikotokea kwa Yohana Mbatizaji kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa analalamika jangwani, sio kwamba maana hiyo alikwenda ambako hakuna watu, alibatizaje? Ndio maana tunavyosema hapa, tunasikia hiyo Yohana Mbatizaji wakati ule Campus for Christ, ndio wanasema Yohana
Yes.
Hey.
Mbatizaji ni sauti inayolalamika jangwani, maanake
Jangwani.
Ni sauti itokayo jangwani.
Jangwani.
sauti itokao jangwani.
Jangwani.
Sasa sisi watu walitafsiri wakati ule kwamba ndio tunaongelea masuala ya perception wakati wote, misconception, yani tunapokea na uelewa potofu. Sasa tulizani kwamba inabidi upige tu kelele hata watu wasipokuwepo pale. Yohana Mbatizaji alikuwa sauti inayolalamika jangwani. Umeelewa maana yake?
Nimeshaelewa mimi tayari dokta.
Sasa hebu elewa kitu kama hicho.
Nishaelewa. Hebu imagine.
Alibatizaje watu? Maanake alikuwa anaongea, atakayesikia asikie, lakini sio kwamba alikuwa anaongea watu hawapo jangwani, watu hawapo.
Walikuwepo.
Sasa walikujaje kubatizwa?
Kama hao watu hawakuwepo walikujaje kubatizwa?
Hawakuwepo, walikujaje kubatizwa?
Swala kujiuliza, kwa naongea na watu.
Maanake alikuwa anaongea na watu, yeah. Na jangwa yenyewe si ni dunia eh? Yani sasa ndio maisha, kila mmoja ana wakati wake. Yani watu sasa, usiwe sticky. Mtu anayepona ni yule ambaye ni mwepesi, ni mwepesi kwamba ujumbe unavyokuja anaweza akapokea. Tunaona watu walikuwa wanaongelea uokovu kwa wale ambao wanashika Biblia tu, umeona?
Yeah.
Kwani Qur'ani Yesu yupo, Isa
Yupo.
Unaona? Wayahudi ndio wana balaa.
Wao ndio hawataki kusikia hiyo kitu.
Ndio maana wanashindana mpaka kesho. Now kumwamini Yesu sio dina tu. Dina Yesu ni Mwokozi. Wokovu unapatikanaje? Aliweka sheria pale ili usiwe simple, kwa neema hatustahili. Lakini upendo, haijalishi una dhehebu gani au unashika kitabu kikubwa kiasi gani cha kidini, lakini upendo usipokuwepo hujaokoka. Usipompenda Muumba kwa nguvu yako yote, unampenda jirani unavyojipenda wewe, uokovu una. Ndio tunarudi sasa tupate picha ushindani unavyoashiria kutokuwepo kwa uokovu. Leo hii watu wanajua wachawi. Si kwamba wachawi hawapo, lakini watu wanajua wachawi kuliko kujua upendo. Watu wanamjua shetani kuliko kujua Muumba. Kisa tunashindana kila mmoja katika binadamu, na sisi tunaoshika Biblia, Quran, vitabu vya kidini, tunawahimiza watu waelewe kwamba wabaya wao wapo miongoni mwa watu. Tunapunguza uwezekano wa upendo miongoni mwa watu. Wokovu unatokea wapi? Kugongesha watu vichwa. Ndugu zangu, wakati mwingine tuwe tunajiuliza pia maswali. Unajua shida ikizidi, tulisema baraka ikiwepo, zingatia, baraka ikiwepo shida ni mpito tu. Na watu wengi wanaanguka pabaya kwa sababu ya zana hii. Majira haya shift. Njaa ikizidi utakuwa unaona tofauti na utakuwa unasikia tofauti. Naongelea njaa ya kawaida. Kwa mfano, mwenye njaa sana asikii.
Eh?
Njaa ikizidi usikii tena.
Tumbo linadai.
Kwa hiyo shida ikizidi, zikizidi, inafika wakati mtu mwanadamu ndani ya mwili anashindwa kuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anatafuta sasa wamsaidie.
Wamsaidie.
Shida zako hizo Evans ndio anasababisha. Turudi kwa Yusufu, kwani ndiye rejea yetu kuu tunapoongelea baraka miongoni mwa binadamu. Tunaona tukaongelea Ibrahimu kama source, lakini Yusufu alipitia mambo ambayo tulishuhudia wote. Ingekuwa leo Yusufu angeonaje ndugu zake? Hadi ndugu zake wakati Yakobo amefariki wakamwambia Yusufu, baba alisema usitulipize kisasi. Walikuwa bado wao waliomtendea mabaya wana hatia.
Wanahatia.
Akawaambia, sikilizeni, msingeniuza mimi, sote tungekufa njaa huko. Manake mulifanya vibaya, lakini mulitenda vyema kwangu.
Lakini mlitenda vyema. Yes. Kuniuza mlikosea.
Tunasahau steps za maisha ya uokovu haswa. Bwana Yesu alipomaliza kubatizwa alipelekwa na Roho Mtakatifu ajaribiwe na Ibilisi. Majaribu ni muhimu. Wachawi kukushambulia ni muhimu, kama unaamini wapo ni muhimu, ili udhihirike wewe na Muumba ama upeke yako.
No. Kwani
Changamoto hizo ndizo zitakazo kushtua umkimbilie Muumba. Na unapomkimbilia Muumba, wale waliokujaribu kukushambulia kwa namna moja au nyingine, wale pale watakubali wewe unaye Muumba. Wakikubali unaye Muumba, unaweza ukawapelekea signal ya uokovu, waje upande wako, ndio uko stahiki.
Ndugu, wanadamu wanaelewa sometimes kutumia reversed psychology, lakini tukumbuke katika dunia hii, ulimwengu huu una operate katika sheria ya reflection, kama kwenye mirror, kwenye kioo tunaakisi. Wengine wanaongelea karma, unachokipanda utavuna. Unavyoona hali hiyo inaathiri hisia zako. Ukijitazama kwenye kioo, umejiona kwamba umeperceive, umejiona kwamba umependeza, utajisikia vizuri.
Yes.
Ukijitazama kwenye kioo unaona kwamba hujapendeza, utajihisi vibaya. Ukiwa unaongea na watu unaona wote wamenuna, utajihisi vibaya. Ukiwa unaongea na watu unaona wako well entertained, wanafurahia wakati huo, na wewe utapata motisha na fuel, inakuwa kama conducive kwako kukusukuma kuongea kwa ridhaa, kwa raha, kwa furaha zaidi. Tuna akisi. Ukiwa umejitune katika zana ya ushindani, kushindana na watu, kwa kushindana maana yake hiyo tunaoongelea hapa, kwa lengo la wewe kuwapiga overtake, alright, kuwazidi au wasikuzidi. Unaona tunavyoenda?
Yes.
Wasinicheke, watanizarau, wanione pia na mimi nipo na kadhalika, napambana, umri unakwenda.
Watanidharau.
Ndugu zangu,
Pambana.
huyu jamaa wa Kentucky Chicken alikuwa tajiri baada ya kuretire.
No. Baada ya kustaafu,
Maswala baada ya kustaafu, maswala ya kupambana na watu kusema muda umeenda, muda unaenda. Ndugu zangu, kutafuta sio mbaya, lakini sio kwa ushindani.
tafuta hela. Dokta, kwa dunia ya leo.
Si ndio tunafundisha sisi, tunaongea kweli kwa dunia ya leo sio hivyo.
Yeah. Hey.
Ndio maana tunafundisha hapa
Yes.
ili watakaosikia wapone.
Wapone.
True.
Sasa kusikia nako shida.
Oho.
Najua ndugu, wewe umesha detune. Unajua, chukua muda mrefu mno kuamini, kwani ukishaamini unazofika mbele ya imani yako. Are you getting that? Kwani imani inakutawala.
Tena ni vibaya.
Kinachofanya mtu asiamini tena ni kwa sababu ameamini
Hawezi kusikia chochote
Yes.
tena.
kwa sababu tayari kashaamini.
Ameshaamini.
Ana tena power kwa imani yake, kwa sababu wewe ni imani yako.
Kwa hiyo
Kuamini ni kusalimisha imani yako kwa kile unachokiamini, maanake inaanza kukuongoza sasa wewe.
kwa kile unachokiamini.
Are you getting that? Ndio maana mimi nawapenda watu ambao hawaamini wepesi.
Da, except me.
Mimi mwenyewe mmoja wao, except you, it's all right.
Yes, except me.
Mimi mwenyewe ni wa kwanza. Yaani ndugu mtazamaji, mimi siamini you faster.
Eh?
Hata fast, nimeamini faster.
Mwanao na wewe mnafanana. Pure.
Hapa.
Pure doctor.
Hata masuala ya imani ya dini hapana.
Kabisa.
Sikuamini faster. Na wengi walikuwa wananiita mpinga Kristo, majina mengi tu. Lakini leo hii wao wenyewe wanaonekana kabisa kwamba walikuwa wanakimbia mbio sana, alafu hawajawaruhusu kukimbia.
Unawatazama.
Ni sawa na wachezaji ambao wameamua kwenda kuingiza goli wakati wa half time.
Kituko hicho.
Referee kashapiga pri pri, mpumzike, yeye anachukua mpira anaenda kuingiza goli, haisabiki.
Wao ndo wanakimbia.
Inabidi ubaki kwenye rules, norms zizingatiwe. Ndugu mtazamaji mpendwa, wabaya kwako wanakufaa, ubaya haufai, wabaya wanafaa.
Wanaumiza dokta.
Asiyeumia haamui.
Uamuzi ni chaguo. Maanake asiyeumia hachagui.
Asiyeumia hachagui. Okay. Kwa hiyo nikiumia itanilazimisha niende nikachague.
Sijaipata hiyo vizuri.
Asiyeumia achagui. Ina maana napopata maumivu inalazimisha mimi kuchagua.
Sasa hakikisha unachagua ipasavyo. Na tushafundisha somo hapa kuhusu maamuzi. Maamuzi au chaguo?
Chaguo, not mama, chaguo.
Chaguo, yeah. Ipo kwenye YouTube. Yeah.
Yupo, yes. Na nimekumbuka.
Yeah. Inabidi sasa uelewe unaamuaje.
Pazito hapo.
Yeah. Maumivu ni key. Kwa falsafa sisi tunasema maumivu ni bayana ya vurugu.
Ndio.
Ukiwa unasikia maumivu, order imekosewa, mpangilio, kuna tatizo katika order. Kwa mfano wewe sio mlemavu, alafu unaamua utembelee mguu moja moja, unanyanyua juu, utakuwa utembee, utakuwa naruka. Ukiwa naruka ruka, mguu ule unaotumia utaumia. Ule mguu ukiumia haimaanishi umerogwa. Kinachomaanisha, inamaanisha shusha mguu mwingine. Zana hii sio stahiki kwako, hakuna order hapo, umekosea order, weka sawa. Ukishusha ule mguu mwingine, maumivu ya huku yanakata. Ukiona vurugu, maumivu yanasomeka. Ukiona maumivu, kuna vurugu, something is not right. Hata katika maisha leo hii tuna develop magonjwa hata ambayo hayakuwepo Afrika. Watu wako katika hali ya distress, stress imezidi, depression, hali ya masuala ya stroke.
Sana. Kubwa.
Afrika ilikuwa nadra back then, kwa sababu sisi wa Afrika ni social.
Sana kabisa.
Lakini sasa hivi hiyo hali imeanza kuondoka kwa kuwa ushindani umezidi,
Yes.
na ushindani wetu ni mbovu, kwani tunabomoa akiba pekee tuliokuwa nao, undugu. Tulikuwa bado katika stage ya kuimarisha kimataifa. Hapa Afrika, Tanzania tulikuwa tumeadvance kwa ile hali ya undugu. Nchi zingine walikuwa bado na nepotism kidogo, walikuwa kwenye kifamilia, wako pamoja na familia na ndugu zao kama na ukabila lao,
Ukoo wao.
ukoo wao. Lakini hapa ilikuwa kama kuna wengine walikuwa na ukabila kidogo, lakini baba alipinga sana Mwalimu, ilikuwa haina nguvu.
Ilikuwa tuna hiyo kitu, alipinga sana hicho kitu. Haina nguvu.
Lakini angalia leo tunavyoenda. Sisi tumezaliwa na kukua, mama yeyote yule ni mama, baba yeyote yule ni baba.
Kabisa. Kabisa.
Na ukikosea huko utapigwa na unarudi nyumbani kimya, isifike habari nyumbani, kwani utaongezewa ipasavyo.
Unatandikwa tena.
Baba yeyote ni baba, mama yeyote ni mama, kaka yeyote ni kaka. Lakini angalia ilivyo leo, familia yenyewe, watu walivyozaliwa wenyewe kwa wenyewe wanaaminiana wachawi. Ndugu, wakati mwingine pia unayetutazama, ndugu mtazamaji, huyu pia unajiongeza kidogo. Huu ni aibu kweli? Yule dada yako yule na kaka yako mlivyokuwa hadi leo wako hai, una evidence gani ya kusema kwamba yeye ni mchawi?
Anaendaga tunamuona.
Anavyopaa usiku
Si anaenda kwa Disema rafiki zake kaenda Upareni
upareni kufanya nini?
kutuloga. Kwa tumeletewa taarifa kwamba yule ni kaka yetu ni mchawi.
Hilo hujathibitisha.
Upareni mtaa wa wapi? Mtaa wa wapi? Makame au mtaa wa Makame au mtaa wa Mwanga?
Yaani Mwanga kama ameenda kaka alafu Dr. Bwana challenge. Hata kuli challenge bwana.
Si ndio tunakwenda Upareni?
Hata kuli challenge bwana.
Sasa tunafanyaje?
Kula unakujua. Unafikia kuja anakujua vizuri anani challenge.
Sasa ndio point sasa hiyo.
Hey.
Mtu ambaye anakwenda kwa washirikina
Anahusiana vipi na wewe?
Anakuwaje mchawi?
Sasa ndio ametuloga.
Ndio mmerogwa na mganga kule alikokwenda.
Tunagombana.
So yeye.
So yeye.
Sinabidi udeal na source.
Kwani dini na mganga kule.
Sasa mganga uwezo kaenda hujui address. Ukienda Same huku unaanza kuulizia eti wanasema Mwanga. Hapana, nenda rudi Makame.
Utaonekana kichaa.
Nani uwe nani kule wapi tena Upareni huko. Yaani wanakuambia mtawa pale ndio utamuona, unakwenda hayupo. Dawa yake ni nini?
Ni kudili na sauce.
Sasa yule source yule
Ndio.
ili udili naye aumuoni, yeye pia hakuwa na haja na wewe, amepewa taarifa tu, amekufanyia manuva. Sasa imekufikia dynamic ile imekufikia, na wewe mfanyie manuva,
Sasa huoni inatengeneza chuki?
umruke mdhaifu huyu aliyekupeleka kule.
Sijaelewa. Umruke mdhaifu aliyekupeleka kule.
Yeah. Wamekwambia huko Makanya, sijui Pareni.
Ndio. Ndio.
Wewe unasema unakwenda Makanya, hapana, nenda hapa Same, yuko hapo hapo. Unaenda Same, nenda Mwanga, si utafika Moshi. Sasa umefika kwa Wachaga, sasa utakuwa unapoteza muda.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Cha kufanya umruke yule aliyekwenda kwa yule, udili na yule.
Yule sasa ndo umuone.
Una haja na kumuona na yeye hakuwa na haja ya kukuona. Kwani anayekupeleka wewe kwa waganga hajakupeleka kwa mwili, anakwenda mchezo unafanyika.
Maelekezo. Kapeleka maelekezo.
Hatuwezi kufundisha mambo hayo kwenye TV, lakini na wewe deal naye kama hivyo, na wewe kwenda kwa mganga wako umruke huyu, lakini mdhaifu. Ilifanyika kwenye Biblia, mbona?
Mimi nakuelewa, ila naona sasa, naona issue mimi naangalia kwa jicho jingine.
Sasa kuna yeah, jicho lile lile weka sasa, ongeza jicho hili hapa.
Sawa.
Mganga au mshirikina na shetani mkuu ni yupi?
Ndio. Mimi mkuu kwangu ni Mungu.
No, hujajibu swali.
Shetani.
Ni shetani.
Shetani.
Yes. Sio mganga, shetani.
Shetani si ndio mkuu?
Yes, shetani.
Sasa kuna mtume ambaye alikuwa shetani kabisa, na muda si kitambo alikuwa Roho Mtakatifu kabisa, na ndiye aliyepewa mamlaka ya kuongoza kanisa, Mtume Petro. Yesu akawauliza, nini mnasemaje? Mimi ni nani? Akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu, sio maji wala damu, bali Roho Mtakatifu ndio amekufunulia, msiwaambie watu.
Roho.
Yesu akamwambia, inabidi niende Yerusalemu nisulubiwe nife. Petro akamwambia, isimpendeze Bwana Mungu wewe ufe. Yesu akamwambia, nenda nyuma yangu shetani.
Shetani. Dakika chache tu baada ya kuwa Roho Mtakatifu.
Are you getting that? Ni yule yule Petro.
Aliyekuwa na Roho Mtakatifu.
Mwanadamu yeyote, ndugu mtazamaji, hatu encourage mabaya, lakini tuna kuencourage uwezo ukamudu, uwe na uwezo wa kumudu maisha dunia hii. Usije ukawa unapambana hadi kifo, usipate hata fursa ya kucheka, kutabasamu, kufurahia mtoto, watoto, mke, mume, ndugu ulio nao, majirani ulio nao. Unashindwa hata kufurahia dakika kadhaa. Wewe unapambana, unatoka jasho hadi ukiwa umelala, alafu kuna baridi kwa nje. Yesu Kristo alimuona Roho Mtakatifu kwa Petro. Baada ya moment akamuona shetani kwa Petro, na akumwambia we Petro, achana na mimi. Akudeal na Petro. Ameenda beyond kwa anayesababisha Petro aonekane hivyo.
Yes.
Sasa sisi kama unaomba Mungu amekwambia mtu aliye kuroga ni mtu fulani, amenirogaje? Yeye ni binadamu. Mwanadamu yeyote aliyezaliwa ni malaika at first. Sisi sote, angalia watoto wachanga, Mtoto amezaliwa mdogo, anapokuwa anapendeza kama ua around, wote wanaomtazama wanamfurahia. Anavyokuwa anaingiza data na data zinazotawala zaidi, na ndio mambo kama hayo ya ushindani, kwamba inabidi ni mzidi, apaswi kunizidi. Imeanzia shule. Mnakwenda shule, wanawafundisha inabidi uwe wa kwanza wakati wowote shule. Ukitoka namba tofauti, mkao tofauti, unaona haitakiwi, unaanza kupambana na yule ili ushinde. Wengi waliofanikiwa sana shule, mwisho wa siku waliwatumikia wale ambao hata walienda shule ipasavyo. Sijakwambia usiende shule, kwani sisi tulipata neema ya kwenda, lakini tafsiri ni tofauti. Na mimi nayeongea mbele yako ni mmoja wao. Nilikuwa wa pili shuleni mara moja. Ilikuwa kesi kwangu, kwa nini niwe wa pili? Bahati nzuri nilikuwa na wazazi wanaoelewa. Yaani nilikuwa namuona yule aliyekuwa wa kwanza atakuwaje wa kwanza? Mimi ndio na haki ya kuwa wa kwanza tu. Baba akaniambia, mwanangu, wa pili labda walikosea kuandika. Nikamwambia hapana baba, yule mwalimu anipendi, anitaki, yule mwalimu wa hesabu anitaki. Unajua baba kaniambia, na yule ambaye amekuwa wa 20 hata pass, lengo lako ni kupass daraja, sio umepata mkao upi. Hakikisha umepass daraja. Na nimebaki na dhana hiyo maisha yangu yote, sina haraka. Haraka sina. Mimi miongoni mwa watu ambao unaweza ukasema na procrastinate, unaweza ukanisoma na mimi pia somehow kwa mambo mengi tu. Sina haraka. Sina haraka kuamini na hakiki jambo. Hata likiwa nasikia sauti kutoka ukutani, nitahakiki. Nikiwa kwenye foleni sina wasiwasi. Naangalia rear mirror, hiyo kioo cha kati, napiga hesabu magari yaliyoko nyuma yangu ni mangapi, ili mimi niwe worried. Manake mimi sio mkia foleni, yani najitia moyo na wengine wako nyuma yangu. Kwa magari hayaendi, nijipe stress. Nasubiria tu. Kutanua tanua. Labda taa ziwe zimekose, sijaona taa, naweza nikapita kwa bahati mbaya, lakini kwenye foleni patient.
Tuweke nukta.
Kufunga ukurasa, kuweka nukta
Na hii haraka hii. Hii haraka.
ya kukatisha kipindi.
Hii haraka hii. Hii haraka inaleta matatizo mengi sana kwenye maisha. Watu wengi wana haraka. Wana haraka kwa sababu ya namba ya umri. Wana haraka kwa sababu wanaona kuna watu wamepiga hatua wao bado. So pressure inakuwa ni kubwa. Inafikia hatua ndio unaweza depression. Mtu anakuwa kama bipolar. Hii haraka uliyoizungumzia. Wakati unaongea nasikia kabisa ni mimi sina haraka. Si niko kwenye foleni, sina shida. Nina hakiki. Siamini kwanza, na hata nikisikia kuta na hakiki. Hiyo ni shida sana. Ikumbuke haraka hajaipige Jumapili. Maliza na watu wako.
Asante. Watu wetu, watu wa Bwana, ndugu mtazamaji, leo hii vijana wadogo wanagundulika na shinikizo la damu.
Sorry. Yes.
Sisi tulivyozaliwa na kukua, pressure ilikuwa watu wazima, labda ikiwa genetic ama heredity kifamilia, merithi hiyo, lakini leo na watoto wadogo wana pressure. Ndoa tishio, vijana wafikirii ndoa, watu wanaogopa ndoa, manake watu wanaogopa responsibility. Hayo yote matokeo ya ushindani. Aliyekutendea mabaya, ambaye amesakiziwa alikuroga, sio yeye aliyekuroga, ametumia mwingine kukuroga. Na wewe kwa nini usirudi kwa yule aliyeumba wote, ambaye ana sauti hadi ibilisi mwenyewe anasikia? Kama Kristo alivyosema msalabani, Uwasamee wajui walitendalo. Utaishi maisha marefu. Usisubirie siku takufa kuondoka kwenye mwili waje kukuandikia rest in peace. Jifunze ku rest in peace unapopanda kitandani usiku. Jifunze ku rest in peace unapokaa umetulia tuli nyumbani. Kuna watu hawezi kukaa tu hivi peke yake, lazima simu apitepite kaperuzi, lazima aongee, lazima afanye. Kukaa peke yako namna hii, kusikia kwamba niko free, naweza nikaenjoy moment tu, inakuwa kazi. Ile ecstasy, exuberance ya furaha, vibration ya maisha ina vibrate ipasavyo kwako. Kama ulikuwa mgonjwa leo alafu uliambiwa umerogwa na watu, zana hiyo ndio itadumisha ugonjwa ndani mwako, kwani anayeponya ni Muumba, naye ni upendo. Waliokutakia mabaya wakiona wewe umeshinda mabaya, wataamini utu wako, nao watakunyenyekea. Utakuwa hujapoteza watu walioumbwa safi, bali walichafuliwa, na Muumba atatukuka pamoja nawe. Tumefika mwisho kwa leo. Twawapenda daima. E Bwana Muumba, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani, umoja, mshikamano, moja kwa wote, wote kwa moja. Viongozi wajaze hekima, wakituongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika na uongozi wake wote. Bariki ulimwengu na familia zote zibarikiwe nawe. Dumisha upendo kati yetu, amani, umoja na uhuru wa kuishi pamoja nawe katika ukweli. Bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana kubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. You dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love. Thank you.
Kwa sababu ya time, naomba tuende moja kwa moja tukamwone mtumishi wa Mungu.
Mungu wetu